Danieli chapter 1. Tulikuwa tumeanza haya mahubiri siku fulani, lakini hatukuweza kuyamaliza kwa sababu ya vita na fujo. Danieli chapter 1 ili wingu silipite tu hapa hadi 14. Danieli chapter 1 verse 11 hadi 14. Mlinzi aliyeteuliwa na huyo mkuu wa maafisa kuwasimamia Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Tafadhali wajaribu watumishi wako kwa siku 10, usitupe chochote ila nafaka na mboga za majani tule na maji ya kunywa. Baadaye ulinganishe sura zetu na vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukawatendee watumishi wako kulingana na unachoona. Basi akakubali jambo hili, akawajaribu kwa siku 10. Amen.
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 Amen. Imepita hiyo.
Wingu naona ni kama linapita.
Imepita. Unaona hapa kama kumeng'ara huko.
Tuone. Kwa hii hadithi, mwana Danieli amefanya nini? Hii hadithi kama mnakumbuka vile ambavyo ilikuwa inaenda, hawa Waisraeli wako uhamishoni. Unajua uhamishoni ni wapi? Vile ambavyo ndugu yangu alisema ni kama nyinyi ni wakimbizi fulani. Mmetolewa kutoka ardhi yenu, mmeenda kuishi katika ardhi ambayo si yenu. Wamewekwa pale uhamishoni, wako chini ya hawa vijana ni wa vijana wa Israeli, sio? Na wanaishi chini ya mfalme Nebukadneza. Songa karibu mam, nakukaribisha ili nisipige na wakiwa pale uhamishoni, huyu mfalme ni mfalme mwenye hekima. Anataka kutrain vijana wa kukuja kuserve mbele yake, sio? Kwa hivyo anasema wachague vijana wenye ambao wana sura nzuri, wepesi wa kusoma, vijana sharp sharp, wakuwe trained chini ya hizi njia za Kikaldayo. Huyu ni mfalme wa Wakaldayo, huyu Nebukadneza. Wafunzwe njia za Kikaldayo, wafunzwe sayansi za Kikaldayo, hata wamepewa majina za Kikaldayo. Hawa ni Wanaisraeli, kumbuka. Tunaona majina yao tunapewa: Danieli, Belteshaza, Hanania, Azaria, Mishaeli. Wana jina za Kiisraeli. Lakini wakichukuliwa wanapewa majina za kinini? Wanapewa majina za Kikaldayo. Danieli anaitwa sijui Belteshaza. Huyu mwingine anaitwa Shadrach, Meshach, Abednego. Yaani huyu mfalme anataka kuwafanya wawe Wakaldayo halisi. Na katika hiyo training ambayo wanafanyiwa, hiyo training wanayofanyiwa pale, wanapewa chakula ya mfalme. Chakula ya mfalme. Hawakuli chakula hivi hivi. Mfalme anataka kuwa train kukuwa proper ministers. Royalty, he's training them to be royalty. Unaelewa? Kwa hivyo wanakula chakula ya mfalme, wanakunywa divai ya mfalme mwenyewe. Yaani ile kitu mfalme anakula ndio wao pia wanafanya nini? Wanasaviwa hiyo pia. Wanakuwa trained kukuwa ministers kabisa halisi. Huyu mfalme hataki jokes, anataka watu wanajua kazi yao. Amen. Lakini tunampata jamaa anaitwa Danieli. Ukisoma huyu Danieli, ukisoma verse 8, ukisoma verse 8 inasema hivi: baadhi ya hawa vijana Lakini Danieli alikusudia kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme na divai, naye akamwomba mkuu wa maafisa ruhusa ili asijinajisi kwa njia hii. Umesikia chenye amesema? Danieli alikusudia kwamba hatajitia unajisi kwa njia hii, yaani kwa kukula chakula cha mfalme na divai yake. Tukisoma sheria za Musa, tutaona kwamba sheria za kitorati zilikuwa zinafunika kila kitu, hata chakula. Kulikuwa na sheria za chakula za kula, kulikuwa na sheria za chakula inachinjwa, inachinjwa aje? Sheria ni nyingi sana, vile ambavyo kinatakaswa. Kwa hivyo yawezekana kwamba hiki chakula cha mfalme kulikuwa na jambo ambalo limefanyikia pale ambalo linafanya huyu Danieli agundue hiki chakula kitanifanya nini? Kitanitia unajisi. Yawezekana kuwa hawa Wakaldayo, tukisoma kitabu cha Danieli, tutaona kwamba walikuwa wanaabudu sanamu. Hawa walikuwa waabudu sanamu. Kwa hivyo yawezekana pia kwamba hiki chakula kilikuwa kinafanywa nini? Kinapeanwa kwa masanamu. Kitu ni ambacho tunafaa kugundua ni Danieli aligundua hii chakula hawezi kufanya nini? Hawezi kukikula yeye kama mwana Israeli. La sivyo atafanya nini? Atajitia unajisi. Aligundua hii chakula ya mfalme hatajichafua nayo. Nakumbuka ni chakula ya mfalme, ni chakula cha mfalme. Sijui mnaona hiyo kitu venye inaji apply katika maisha ya Mkristo. Unajua sisi wa Kristo pia kuna mambo ambayo unagundua yatakufanya nini? Yatakutia unajisi. Sio ndo maisha ya Ukristo? Kuna mambo ambayo ukifanya, kuna mambo ambayo ukiishi hayo maisha itakufanya nini? Itakuchafua. Na kwa dunia inaweza onekana kwamba hiki ni chakula cha nani?
Falme.
Chakula cha mfalme. Hii dunia inaona kwamba oh, hii ni chakula itakutia nguvu, hii ni chakula itakunonesha, hii ni chakula itakunenepesha. Lakini wewe mwenyewe kama Mkristo unagundua hiyo njia ya maisha itafanya nini? Itakuchafua. Na kama wewe si Mkristo, hataelewa kwa nini unagundua haya ni mambo ambayo yatakufanya nini? Yatakutia unajisi. Pale kazini mahali upo, maisha ya ufisadi pale, wengi wanaishi maisha ya ufisadi pale, inakuwa ni kama ni kawaida, si ndio? Na ukikosa kufanya hivyo, hata watu wanakukemea, wanakuuliza mbona ufanye hivyo? Hii ni biashara, na tukifanya hivi kinatufanyia nini? Kinatuongezea faida kama kampuni. Wewe uko pale unagundua inawezaonekana ni chakula cha mfalme, inawezaonekana itaniongezea pesa kwa biashara, lakini unagundua itafanya nini? Itakutia unajisi kama Mkristo. Hiyo si maisha ya Mkristo, hiyo itakuchafua. Maisha ya urafiki. Dunia, Biblia imetuonya sana kuishi kuhusu kuwa marafiki wa dhati dhati kabisa na wasiomwamini Yesu. Oh, unasema oh, ni connections. Lazima nikuwe na connection. Na Biblia inasema ukikuwa na marafiki wengi ambao hawaamini, kuwa na uhakika kwamba wao ndio watakufanya nini? Watakuchafua. Una spend time yako asubuhi hadi jioni na watu ambao wanamtusi Yesu. Unasema hao watanisaidia kujenga, watanisaidia kunichunga, watu wasiniharibu.
watanisaidia kutafuta kazi. Inakaa ni kama kwamba ni chakula cha mfalme. Lakini wafanya nini kakangu?
Kwa kuzuri
Wafanya nini kakangu? Ha? Ongea kwa sauti.
naangamia, unapotea ukiangamia.
Ha? Unaangamia kivipi?
Kuna vizuri
Unajichafua. Unajitia unajisi na hayo maisha. Asubuhi hadi jioni unakaa na watu ambao hawana any reverence, hawana hofu yoyote na Yesu. Wanatusi mambo ya Mungu, wanayadharau, wanayakejeli. Hao ndio watu una hang out nao asubuhi hadi jioni. Unasema niko hapo ili niwafunze Yesu, mimi niko hapo sasa. Wewe mkakangu ndio unachafuka wewe. Wewe ndio unajitia unajisi. Wengine hapa wanaishi na wanawake, wanaishi na wao, wameanza maisha ya ndoa, wanashirikiana pamoja, na ana sababu zake, ana sababu zake. Anasema lazima niishi hivi, niwe na furaha, ili nisijisaidie, sijui nikuwe na self control, nisiharibike. Na Biblia iko very clear, mambo hayo ni ya kati ya mume na mke peke yake, mume na mke peke yake. Kwake inakaa ni kama ni chakula cha mfalme, lakini kwa hayo maisha anafanya nini? Anafanya nini Edwin? Anajichafua, anajitia unajisi. Kwa mtu wa ulimwengu, wanisikia? Kwa mtu wa ulimwengu ana taabu kweli na huyu jamaa, ana taabu na hizo siku. Mfalme Nebukadneza anaona shida na nyama anayokula. Mkuu wa maafisa wa Nebukadneza anaona shida na hiyo nyama. Yeye haoni shida na hiyo nyama, yeye haoni shida na hiyo divai. Kwanza hata anakushangaa, anakushangaa wewe, kwa nini hutaki kula nyama ya mfalme? Kuna watu wengi hii Kaldayo hii wanatamani sana hata wakule meal ngapi? Moja tu ya mfalme. Wanatamani hata tu moja, hata na wewe uko hapo unapewa breakfast, lunch na supper, na unasema itakuchafua. Na kuna wengi hata wanatamani hiyo. Sijui kama tunaelewana. Mkaldayo hao ni shida, Mkaldayo hao ni taabu na hiyo chakula.
hata wengine wanaitamani sasa, wanatamani kuwa kwa hiyo maisha.
Wanatamani. Lakini huyu Mwisraeli, huyu anayetambua sheria za Mungu wake, huyu ndo anatambua hiyo chakula siwezi kula. Mambo haya yameandikwa kwa ajili yetu kaka. Mambo haya yameandikwa kwa ajili yako wewe Mkristo. Mkristo ni mtu ambaye mambo yanamtendekea, mambo yamemfanyikia. Kuna jambo limemfanyikia. Tumesoma hapa kwa mara mingi sana. Mkristo ni kitu ambayo, Mkristo ni mtu ambaye Mungu amefanya kazi juu yake, ndani yake. Hivyo ndio watu wanakuwa Wakristo. Na wale ambao tumeona operations za Roho Mtakatifu juu ya roho yetu ni kupitia Mungu kufanya kazi ndani yako, ndio tunaweza kuwa na matumaini hata kufanya huduma kama hii. Ndio maana tunaweza kuwa na matumaini hata majamaa wakija hapa na watupige mangumi, bado tunatumaini kwamba wataokoka. Tumaini yetu imetoka wapi? Kwa sababu tumeona Mungu akifanya kazi ndani yetu.
Na tunajua kama ameweza kufanya kazi ndani yetu, basi ataweza fanya kazi ndani yako.
Eh.
Tumeona, tumeshuhudia, sisi ni mashahidi wa kazi ya Mungu. Sisi ni mashahidi wa kazi ya Mungu. Tumeona uwezo wa Mungu wa kugeuza roho ya binadamu. Na Biblia yenyewe inaeleza Mkristo ni mtu ambaye Mungu amemfanyia jambo. Amemchagua, amemteua kutoka hata kabla dunia iumbwe, alikuwa ashamchagua. Amemuita kupitia injili yake. Amemuita, amesikia injili ikihubiriwa, na hiyo injili ikihubiriwa katika jina la Yesu Kristo akapata nini? Mwito. Amemuita kwa jina lake. Jina lako ni nani sasa? Elvis. Amemuita kwa jina lake. Elvis, njoo. Ni wewe ninakuita. Ni wewe nimekuchagua. Ninataka kukutoa katika hiyo hali ya dhambi. Ninataka kukutoa katika hiyo kukauka, hiyo kiangazi ya dhambi. Ni wewe nimekuita. Ni mimi ninakutoa katika hiyo hali. Ninakutoa katika hiyo hali, ninakusafisha, ninakuhesabu haki na ninakuweka kama mti, ninakupanda katika kando ya maji mapya, maji masafi, maji yasiyoisha. Ninakutoa kutoka kiangazi, ninakuweka kando ya maji masafi. Ana roho wa Mungu. Ezekieli aliona maneno haya. Ezekieli aliona uwanja umejaa mifupa, mifupa iliyokauka. Sio? Aliona mifupa iliyokauka mingi sana. Mungu akamuuliza Ezekieli, hii mifupa inaweza kuishi? Hii mifupa inaweza kuishi? Ezekieli akamjibu Bwana aje? Akamwambia Bwana, wewe pekee unajua. Wewe pekee ndio unajua. Akasema, nataka sasa uhubirie hiyo mifupa. Ukihubiria hiyo mifupa itapata nyama. Akaihubiria na ikapata nyama. Akasema hubiria upepo, upepo itasonga pale na hiyo nyama iliyokuwa imesimama pale ikapata pumzi, ikakuwa jeshi kubwa kabisa. Na Mungu akasema nimefanya hii ili ionekane waziwazi kwamba mimi ndiye Bwana. I am the one who can do this. Hao wote waliokufa katika dhambi zao, hao wote waliokufa katika, wamekauka katika uovu na uasi wao, je, wanaweza kuwa hai? Na sisi tunasema Bwana, wewe pekee wafanya nini? Wewe pekee unajua.
Naweza.
Anasema hubiria hiyo mifupa
Ipate nyama.
na inapata nyama. Na tunahubiria hiyo mifupa hadi leo. Tunahubiria upepo usonge pale ipate pumzi. Amen. Mkristo ni mtu ambaye ana huyu Roho Mtakatifu ndani yake anafanya kazi. Alisema nitaweka roho yangu ndani yao. Nitaweka roho yangu ndani yao. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu, sio Adam. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na Romans chapter 8 Paulo anasema asiye na huyu roho si wa Kristo. Ni kwa huyu roho ndio tunaunganishwa na huyu Yesu. If the one who does not have the Spirit of God does not belong to Christ. Na kama tuko na huyu roho, basi imeandikwa huyu roho anatuongoza kufanya mambo. Kuna mambo huyu roho hutuongoza kufanya. Romans chapter 8 anasema cha kwanza, huyu roho anatuongoza kupigana na dhambi zetu. Huyu roho hatuongozi kukuwa na amani na dhambi yetu, anatuongoza kwenda na vita na hii dhambi. Na huyu roho hufanya haya maneno ya huyu Bwana katika hii Bible yawe hai. Promises of God to come alive.
Kwa hivyo tunapigana na haya hizi dhambi kwa kuamini zile ahadi na onyo ambazo tumepewa katika hili neno. Kupitia zile onyo na zile ahadi ambazo tuko hapa kwenye Biblia zinang'aa moyoni mwetu. Uhakika wao unaonekana waziwazi moyoni mwetu, inakuwa real. Roho anafanya zile onyo katika Biblia na zile ahadi za Bwana zikuwe real kwa moyo. Ndio tunapata uwezo wa kuishi maisha ya Ukristo. Ndio tunapata uwezo wa kupigana na dhambi zetu. Tunagundua njia ya Mungu ina manufaa zaidi. Onyo za Mungu ni kali kuliko onyo za binadamu. Ukiwa pale kazini, unaona usipoishi haya maisha ya ufisadi, vile kunaenda, hii kazi utapoteza. Hiyo inafanyikana. Bosi mwenyewe anakuambia wewe mzee, usipofanya venye nakuambia utapoteza, ndakutoa hapo. Si ndio? Wewe una hofu hapo sana. Sio? Alafu unakuja pale ukisoma Biblia unapata Mungu anakuambia usiogope binadamu ambaye anaweza kukumaliza nini? Nyama pekee. Lakini muogope yule ambaye baada ya kukumaliza kimwili anaweza kukumaliza wapi? Kiroho pia. Anaweza kukutupa katika moto wa milele. Usiogope binadamu ambaye atakukatakata na panga. Anakwambia acha ule mwenye akikukatakata na panga bado atakufanya nini? Ataendelea kukumaliza milele hadi milele. Unasoma hiyo, unasikia baridi moyoni. Unasikia niogope bosi wangu mwenye atanitoa hapa, ama niogope yule baada ya kunitoa hapa, kwa sababu Mungu pia anaweza kukutoa katika hiyo kazi. Usifikiri hana uwezo. Baada ya kunitoa hapa, anaweza kunitupa wapi? Motoni. Roho Mtakatifu anafanya ikuwe real, iwake katika moyo wako, ujawe na hofu. Roho Mtakatifu anafanya onyo za Yesu Kristo ziwe real. Kwa mwingine ambaye hana huyu Roho Mtakatifu, onyo kama hiyo haimshtui, anasikia ni kama ni stori za jaba hivi, haimshtui. Unamwambia oh, moto wa milele, oh, moto wa milele. Moto gani? Nyinyi Wakristo mnapenda kutishia tishia watu tu, mnapenda kutishia tishia watu. Anadharau neno la Bwana. Ama pia hata si onyo pekee, manufaa pia. Manufaa. Mtu anaona manufaa ya njia ya kibinadamu na njia ya Mungu, anaona manufaa iko zaidi kwa njia ya Mungu. Kama huyu Danieli. Na ndio maana nilisema wacha tu, hiyo ndio the focus. Unaona venye huyu Danieli anasema? Huyu Danieli anakuja anamwambia, wacha hata kabla tuone hiyo. Kitu ambacho utaona kwamba pia katika hii vita na dhambi kama Mkristo, Mungu anatupigania. Mungu anatupigania. Huyu Roho anatupigania. Kwa sababu tutaona hapa katika verse 9. Verse 9.
Daniel, eh?
Hiyo tu Daniel chapter 1 verse 9 inasema hivi: basi Mungu alikuwa amemfanya huyo mkuu wa maafisa kuonyesha upendeleo na huruma kwa Danieli.
Unaona kazi ambayo Mungu anafanyia wateule wake. Imeandikwa nini? Mungu alikuwa amemfanya huyu mkuu wa maafisa awe na upendeleo kwa nani? Kwa Danieli. Kama kwamba anaweza kufanya nini? Kumsikia huyu Danieli. Karibuni hapa, karibu, msikae mbali sana. Anamsikia huyu Danieli, amempendelea huyu Danieli. Ndio maana huyu Danieli akisema mimi sitaki kujitia unajisi na chakula cha mfalme, hafanyi nini? Hamkasiriki, hampigi mangumi, hampigi mateke, hamripoti. Kwanza hata anafanya nini? Ana consider request. Ana consider request ya huyu Daniel. Sijui kama muoni hiyo ni kitu kubwa sana. Huyu jamaa amepata amri kutoka kwa mfalme. Hao majamaa wa kule kilo 2 za nyama kila siku kama mimi. Na Daniel anasema hataki hiyo nyama. Huu mkuu wa maafisa si anaweza kuripoti huyu Daniel. Inasema kuna mmoja mwenye ni kichwa ngumu hapa na ameinfluence wengine wanne. Wanaanza fuja, wataki chakula cha mfalme. Lakini inaandikwa kwamba Mungu alikuwa amemfanya huyu mkuu wa maafisa awe na upendeleo kwa Danieli to the point that yeye mwenyewe ana consider request ya Daniel na anamwambia Daniel, aki Daniel, ninaweza fanya hivyo, lakini mfalme akiona venye mnakaa mtakaa mnakaa mmechapa, nitafanywa nini? Nitakatwa kichwa. Unaona tayari hiyo ni kitu kubwa sana. In short, katika haya maisha ya kupigana na dhambi yako, ujue kwamba Mungu amesonga mbele yako. Take that brave step. Wewe unasema, oh, nikifanya hivi mkubwa wangu atanifuta kazi. You take that brave step. Mwambie siwezi jitia unajisi mimi. Mungu ana uwezo wa kumfanya huo mkubwa wako awe na upendeleo kwako. Ana huo uwezo, lakini usijitie unajisi. Usijichafue kama Mkristo. Ana uwezo wa kufanya hata huyo rafiki yako awe na upendeleo kwako. Ana uwezo wa kufanya hata Mombasa yote iwe na upendeleo kwako, sababu yeye ni Bwana. Na kitu ambacho nataka sasa tuone, hiyo ndio nilikuwa na sasa na focus hapo. Verse 11 inasema hivi: ndipo Danieli akamwambia mlinzi aliyeteuliwa na huyo mkuu wa maafisa kuwasimamia Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria, tafadhali wajaribu watumishi wako kwa siku 10. Usitupe chochote ila nafaka na mboga za majani tule na maji ya kunywa. Baadaye ulinganishe sura zetu na vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukawatendee watumishi wako kulingana na unachoona. Basi akakubali jambo hili, akawajaribu kwa siku 10. Unaona kitu ambacho Danieli anasema? Anasema, naona mnasema ati unaogopa. Mkubwa wako anasema anaogopa tusipokula chakula ya mfalme tutakuwa tumefanya nini? Tumechapa. Tutachapa kuzidi wengine, si ndio? Na yeye anasema sasa naomba basi tufanye experiment. Siku ngapi?
10, 10, 10.
Siku ngapi? Siku ngapi? 10 pekee. Siku 10, wacha hao vijana wengine wakule hiyo chakula ya mfalme.
Kitu chochote.
Sisi tupe maji na nafaka na mboga. Maji, nafaka, mboga. Yuko tayari kujaribu ahadi za Mungu. Yuko tayari kujaribu ahadi za Mungu. Sijui kama mnaona hiyo. Kwa sababu kupitia hiki chakula cha mfalme atajitia unajisi, si ndio? Hii chakula ya mfalme obviously imefanyiwa research mingi sana, si ndio? It is the best of the best.
Wanasayansi hadi Wakaldayo wamesema hii lazima ikuwe na hii na hii na hii, yaani iko na kila kitu, balanced diet kabisa. Huyu jamaa yake anakuja na anasema mpeni nafaka na mboga, mboga za majani na maji. Kuna wengine ambao wanatumia hii passage. Kuna wengine ambao wanatumia fungu hili kusema kwamba kitabu cha Danieli kinatufunza kuhusu njia moja ya kufunga. Unapata watu wanasema, wanaitanga sijui Daniel fast. I'm doing a Daniel fast. So Daniel fast wanasema hawakuli chochote ila nini? Ila nafaka na mboga na maji. Lakini hiyo ndio kitu hii hadithi inatufunza kweli? That is not what this story is teaching us. Hii kitu ni kwa sababu hata hiyo chakula bana, hiyo si balanced diet. It's not a balanced diet. Ma vegetables tu na nafaka na maji. Hiyo ni nini ukiikompea na manyama za mfalme? Yaani yuko tayari kukula chakula ambacho ni duni, lakini asijifanye nini? Asijitie unajisi. Na tumaini lake kwamba hii chakula itawasaidia ni kwa sababu ni ya sijui dietary nini, sheria za kichakula. Ni kwa sababu ya sheria za kichakula? La hasha. Anatumainia nini? Anatumainia nini?
Bwana.
Anatumainia Mungu. Anatumainia Mungu. Anatumainia kwamba yule Mungu ambaye tunapigana tusijitie unajisi kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya utukufu wake, ndiye ambaye atafanya sura zetu zing'ae, hata kama chakula chetu ni duni. Jaribu ahadi zake Mungu. Jaribu ahadi zake Mungu. Uishi kama yule ambaye anaziamini. Mtu wa dunia anaweza kuja kwako akwambie, wewe bana, wewe ni fala, hawezi ishi hivi, hawezi fanikiwa hivi. Inaonekana kama kwamba unakula nafaka na mboga na maji, lakini wewe unasema wacha nile nafaka zangu, alafu baada ya siku 10 wacha tuone sura ya nani itakuwa imefanya nini, inang'aa. Mungu Mwenyezi mwenyewe ana uwezo wa kufanya sura yangu ing'ae zaidi ya wale wanaokula chakula cha mfalme, kwa sababu ninaweka neno lake, kwa sababu ninatumainia ahadi zake, kwa sababu nina take seriously onyo zake. Ana uwezo. Ahadi za Mungu hapa kwa Mkristo anakuambia nimekuunganisha na Yesu, hakuna uadui dhidi yetu, mimi ndio ninakutafutia. Kwa hivyo hakuna haja wewe uibe. Ukiwa pale kazini watu wanataka uibe, unasema la hasha, sina haja mimi kuiba, sababu Mungu Mwenyezi atafanya nini? Atanitafutia. Mwingine anakuambia my friend, usipoiba hakuna pesa utapata kakangu. Usipoiba hautapata chakula cha kila siku. Unasema wacha nile nafaka yangu, wacha nile nafaka yangu mimi. Mimi nataka unijaribu siku 10, nile nafaka hii, nafaka na mboga, ikae ni kama kwamba hakuna chochote ninafanya. Baada ya siku 10 tuone sura ya nani inang'aa. Je, umeona ukweli wa huyu Yesu katika maisha yako? Ameng'aa moyoni mwako, amekuhesabu haki, amekuunganisha naye, ahadi zake unaziona kuwa kweli kwako. Basi tembea kama yule ambaye anafanya nini? Anaamini hizo ahadi. Tembea kama yule ambaye anaamini ahadi za Bwana. Kuna ahadi za Bwana za kutusaidia katika Kila situation ambayo uko. Wacha Roho Mtakatifu atumie hiyo ahadi, akutengeneze hiyo moyo wako, akumold hiyo moyo wako. Mwamini Bwana mpaka kujua kwamba ahadi zake pamoja na ahadi zake ni bora zaidi. Ile manufaa unaenda kupata kupitia kujinajisi, ile manufaa unaenda kupata kwa njia za kidhambi, haiwezi compare, haiwezi linganishwa na kumwamini Bwana, hailinganishwi na kumwamini Yesu, hailinganishwi na kumwamini huyu Baba wa Bwana wetu Yesu, hailinganishwi. Manufaa unayopata kwa njia za kidhambi zinakuja kama zimeenda, na hata zikusaidii beyond the grave, pale kaburini. Lakini manufaa unayopata kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kuamini ahadi zake, inakuwa ni moyo wako unazidi kukua kwa njia ambayo unafurahia hata kumuita Yesu pale aje aangalie kazi ambayo ahadi zake zimefanya. Unamwambia, njoo Yesu, tazama huu moyo, tazama jinsi ambavyo umeufanya, tazama jinsi ambavyo matunda yanamea, na ni kwa sababu ya kazi yako wewe, ni kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu. Mimi mwenyewe singefanya maisha kama haya, mimi mwenyewe singeweza kuishi hivi, lakini neno lako limeniwezesha, Roho yako imeniwezesha. Nitazame Yesu wangu, mimi mwenyewe jinsi nilivyo leo, hata ninajishtua mimi mwenyewe. Sikuwahi fikiri ninaweza kuwa hivi, lakini Roho wako amechukua maneno yako na ameyafanya yawe real, na nimeweza kuishi, nimeweza kupigana na dhambi yangu, na ninapigana na dhambi yangu hadi leo kwa sababu yako wewe. Na sitajitia unajisi, Yesu wangu, sitajichafua, hata kama ni kumaanisha nikule nafaka. Nitakula hiyo nafaka nikikuamini kwamba wewe ndio utafanya nini? Utafanya sura yangu ing'ae. Hata kama nitajinyima chakula cha mfalme, wacha nijinyime chakula cha mfalme, lakini sitajitia unajisi. Amen. Hii ni picha ya wewe Mkristo, jinsi ambavyo utapigana na dhambi yako. Kama Danieli na Hanania pale waliweza kukataa chakula cha mfalme, na hawa hawakuwa wamemjua Yesu Kristo. Seuze wewe ambaye umemjua mwana wa Mungu, amekufa msalabani kwa ajili yako. Wao walimjua kwa umbali, walimjua kama Mesia anayekuja, hawakupata kumuona. Na wewe je, una sababu ya kujitia unajisi? Una sababu ya kujitia unajisi wewe? Usikubali kuishi maisha yanayodharau Mwokozi wako. Usikubali kuishi maisha yanayomkejeli Mwokozi wako. Hajatuokoa ili tufanye nini? Tuendelee kuishi katika dhambi. Hajatupa ahadi zake na onyo zake ili tuzidi kuishi katika uovu wetu. Hajatupa Roho wake Mtakatifu Ili tukumbatiane na uovu na uasi ambao ulimweka Yesu msalabani. Na tumaini letu ni kumwona huyu Yesu uso kwa uso katika utukufu wake, kwa sababu hakuna uadui kati ya sisi na Mungu. Hakuna hukumu ya ghadhabu juu yetu sisi kama Wakristo. Hakuna, imeondolewa yote pale msalabani. Basi tunatarajia kumwona Mwokozi wetu uso kwa uso. Tunatarajia kumwona yule ambaye alikufa kwa ajili yetu uso kwa uso. Tunatarajia kumkumbatia. Tunatarajia kumshika. Tunatarajia kuketi juu ya mapaja paja lake. Tunatarajia kumbusu. Je, hilo ni tumaini lako? Je, hilo ni tumaini lako? Kumwona, kumkumbatia, kumbusu yule mtakatifu aliyekufa kwa ajili yako, yule aliyeshuka toka mbinguni akachukua mwili wa binadamu akagongomewa pale msalabani. Je, hilo ni tumaini lako? Je, wajua kwamba yuaja? Wajua kwamba yuaja? Alikuja mara ya kwanza na mfano tu wa binadamu wa kawaida kama huyu tu, anatembea tu yani kawaida, binadamu wa kawaida. Lakini atakapokuja, inasemekana dunia nzima itajua ni yeye. Haitahitaji nimwambie Joseph huyo ni Yesu, haitahitaji. Dunia nzima itajua kwamba ni yeye. Alipokuja mara ya kwanza alikuja kama binadamu wa kawaida, ungempata hata ameketi kwenye matatu ama ameketi hapa pamoja ya Mutiso wanapiga story. Haungejua kwamba yeye ni mwana wa Mungu bila wewe kufanya nini? Kuzungumza naye, usikie maneno ambayo si maneno ya binadamu haya. Ama umuone akifanya kazi tukufu tukufu, umuone akiponya wenye ukoma, umuone akiamrisha bahari inyamaze, sio mama? Lakini sasa atakapokuja, atakuja tena katika utukufu wake, aliyeshinda kifo. Ana jeshi la mbinguni lote likimfuata. Ameketi kwenye farasi mweupe, amejawa na utukufu, na tunaenda kumuona uso kwa uso, sisi tuliounganishwa naye. Kama hiyo ndo tumaini yako, kumuona huyu Yesu Kristo uso kwa uso, utaendelea kuishi maisha yako ya uovu? Hapana. Utaweza kweli? Si akikuja basi utasikia aibu sana kumwangalia. Utasikia aibu sana, aibu kubwa. Utasikia aibu sana kumwona. Tumaini letu ni kwamba atakapoonekana tutasema, Bwana wangu, tumekusubiria sana. Katika maisha unayoishi ni maisha ambayo yanafaa kuwa ya kulia. Bwana Yesu, njoo, njoo leo, njoo saa hii, mbona wachelewa? Njoo saa hii Bwana wangu, nakutamani uje saa hii. Basi hatutajitia unajisi. Kama hivyo ndo tutaishi, kama hiyo ndo tunatarajia, kama hiyo ndo tumaini yetu. Na mwenye dhambi je? Mwenye dhambi usikie kwamba huyu Yesu yuaja. Mwenye dhambi wewe yuaja, ashakuja mara ya kwanza na tunamtangaza kwako.
Upate kumjua, hautapata kumwamini kama haujamjua. Na ndio tunamtangaza hapa, ili akija upatikane uko ndani yake, sababu hakuna njia yoyote nyingine utaweza kusimama mbele ya Bwana kama hauko ndani ya huyu Yesu Kristo. Ama mwenye dhambi, haujaona hiyo ukweli? Haujaona kwamba hayo maisha unayoishi kukula chakula cha mfalme kimekuridhisha? Ama njaa inazidi siku baada ya siku? Ukikula hicho chakula cha mfalme Nebukadneza pale, imekuridhisha moyoni? Imekuridhisha rohoni? Imekujaza ile space ambayo iko ndani ya moyo wako, imekujaza, imekutosheleza? Maisha ya dhambi hayatoshelezi, yanaozesha, yanaozesha zaidi na zaidi, na mwenye dhambi hawezi kujiokoa. Usidanganywe na yeyote. Roho Mtakatifu na asonge hapa aonyeshe watu ukweli wa roho yao. Hizi ukweli za Biblia Mungu huzionyesha, Roho Mtakatifu huzionyesha ndani ya roho yako. Tukisema binadamu ni mchafu kupindukia, Roho Mtakatifu akisonga rohoni mwako anakuonyesha hiyo ukweli kukutumia wewe mwenyewe. Anakuonyesha venye wewe ni mchafu kupindukia. Anakuonyesha venye wewe hauwezi kujiokoa. Anakuonyesha venye wewe ni mweusi kutoka utosi hadi huko miguuni, na umechafuka chafu chafu, kama kuna kitu kama hicho, na hauna uwezo wowote wa kujisafisha. Roho Mtakatifu na asonge hapa leo atuonyeshe ukweli huo, atuonyeshe utakatifu wa Bwana. Uone kwamba kiwango cha utakatifu wa Bwana Mungu iko juu sana. Wewe na uchafu yako hauna tumaini lolote. Hivyo ndio imeandikwa katika hiyo Ezekieli na mifupa mikavu. Inasemekana watu hao wamegundua hawawezi, hawana tumaini lolote. We have been cut off from the Lord. Hatuna tumaini lolote. Ndio Bwana anasema mimi mwenyewe nitakuinua kutoka kaburi lako. Nitakuinua kutoka kaburi lako na utajua kwamba mimi ni Bwana. Akuonyeshe hiyo kweli hapa leo, mwenye dhambi wewe. Akutoe macho yako kutoka kwako wewe mwenyewe umwone Yesu Kristo yule mtakatifu ambaye alikufa kwa ajili yako. Upate kutoa maisha yako yote, upate kumwamini na maisha yako yote na kutaka kwako kwote na kila kitu chako chote, kutoka utosi wako hadi mguu, utupe pale msalabani. Useme sina chochote mimi, kama si Yesu sina chochote. Mimi ni uchafu top to bottom. Ni Yesu ndiye ataniwezesha, ni Yesu ndiye ananisafisha, ni Yesu ndiye kupitia Yesu ndiye nitahesabiwa haki. Amen. Tupigane vita kaka zangu, simame na tuombe. Kwa Mwenyezi, tunakusanyika hapa mbele yako siku ya leo kusema ni asanti Mungu wangu kwa sababu ya sisi kuweza kukusanyika hapa, na tunakushukuru kwa sababu ya neno lako e Mwenyezi Mungu ambalo tumelihubiri hapa kulingana na uwezo wako na kulingana na vile ambavyo umetuwezesha Mungu wangu. Naomba Mungu Baba kwamba umelitumia neno lako ili kuzungumza na roho za mtu hapa leo, ili kumtia nguvu katika kupigana na dhambi, ili watu wasijitie unajisi, wasikubali kuchafuliwa na dunia, lakini wapate kuongozwa na ahadi zako, wapate kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Na tunaombea wale wote ambao hawajapata kumjua Yesu Kristo, ili Mungu Baba, kulingana na upendo wako, kwamba utawafunua macho, kwamba utawatakasa na Roho wako, Wahesabu haki, waunganishe na Yesu Kristo mtakatifu, Mungu Baba, ili wapate kukujua na kutembea katika njia ambazo zitakutukuza Mungu wangu. Jionyeshe kama yule Mungu ambaye ndio mwamba mwenye imara katika kanisa letu. Jionyeshe kama yule Mungu ambaye tunategemea siku baada ya siku. Jionyeshe kama yule Mungu ambaye anatuchunga, anatulinda, anatuongoza. Naomba haya yote katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi.